Hamjambo, karibu tena kwa KenTech Construction. Nawakaribisha wote kwa ile support mnanipea. Muendelee kusubscribe, kulike na kushare ili muwe mnaniunga mkono. Leo nimeona niwaonyeshe program moja, nini project moja nilifanya hapa Mumias. Hii ni nyumba nilijenga hapa, na vile niliwaambia kuhusu roofing. Roofing ni finishing na haina kitu ingine utaongezea. Sasa roofing, mimi kama Dr. Roof mwenyewe nahakikisha kazi yangu iko shwari, iko smart na client anafurahi, anaona value ya pesa yake, anafurahi, kila kitu inakuwa iko sawa, hakuna leakage, hakuna any problem. So nataka niwaonyeshe ile nyumba niliyoijenga hapa. Hapa ni Mumias, Kakamega County in Kenya. Kuna one of the client ambaye alinitafuta na nikamfanyia kazi na amekuwa satisfied. So nyumba yenyewe ndio hii hapa. Nyumba ndio hii hapa, ni nyumba ya 3 bedroom, na mimi huwa najenga nyumba kulingana na plani yake na vile imejengwa ukuta. So the walls ndio zina provide the roof. So kama walls zikiwa na kona kona mingi kama hizi mnaona hapa, inafanya the roof inakuwa very smart. Haya ni mabati ya Roman tile kutoka kwa kampuni ya Royal, ndio tuliyoyatumia kwa huu ujenzi wa hapa. Royal ni kampuni mzuri, inatupea quality product kama MRM na kampuni nyingine yoyote. Bali kile jambo nawahimiza uhakikishe kitu ambayo unachukua umeenda kwenye kampuni kwenyewe ndio upate the original version of it. Sasa hii ni project iko Mumias hapa nilijenga, ilichukua, it's a 3 bedroom house, ilichukua 85 pieces za 3 meters Royal Company, na ikachukua 35 pieces za 2 meters. Huku napita ni kwa shamba, so lazima nasongea karibu nisikanyage mimea za wenyewe. Najua kulima pia ni investment. So ndio hii hapa nyumba yenyewe ilijengwa na mawe ya machine cut. Client alipenda nyumba yake, alienda alinunua ile mawe yenyewe kubwa ile iliogopesha watu kufanya mjengo, inaitwa 9 by 9. Angalia, naona jiwe linavyotoshana hili. Hii ni length na hii ni width yake pia. Hii ndio 9 by 9. So mimi nikija hapa nilipata nyumba imejengwa tayari, nikakuja kufanya roofing, nikaifanya, nikamaliza. Leo nimekuja kumalizia tu weatherboard moja, na nimeona pia niwape historia ya hii nyumba. Mwenye hii nyumba alikuwa concerned, akaanza na kujenga ukuta na akafikiria akiweka slab itamkula pesa na anaenda polepole. So akaamua ni kujenga hii nyumba aimalize, aiweke roofing. So aliiweka roofing, akaniita mimi mwenyewe Dr. Roof, tukapatana, tukaja tukaongea, tukashauriana, tukakubaliana. Nilimpa ushauri mwezi wa pili, akaanza kujipanga. Nyumba tumejenga mwezi wa 10. So si lazima nikikupa quotation leo tufanye kazi kesho. Unakuwa patient, client ajipange vizuri. Ile weatherboard hapo juu ndio nimekuja kumalizia leo, hiyo haijaisha. Client ajipange, apate material. Ukiwa na material yote, kazi inakuwa rahisi na inakuwa ni shwari. So hii nyumba iko hapa, wewe uko hapo unafikiria kujenga ama umejenga ukuta, umemalizana na ukuta, unataka fundi wa roofing. Mimi Ken niko hapa, kazi yangu ni kumake sure nyumba yako iko safi, mjengo wako umekamilika na unaona value ya pesa yako. Huyu hapa ni one of the client, ameridhika, tumemalizana, amefurahi.
Ukitaka nyumba kama hii naweza kupa measurement. Alinitumia plan yake. If you need exactly like this one, naweza kupea plan yake na kuona, naweza mu consult, kiniruhusu na kupea hiyo plan yake. Unafanya pia we mjengo kama huu, inatoka exactly kama hii. Unaweza ifinya rooms kulingana na uwezo wako, zibaki room ndogo ndogo, ama unaweza ipanua room ziwe kubwa. Nitawaonyesha ndani, ingawaje haijawekwa slab hii. So you are welcome. KenTech Construction, endelea kusubscribe, kulike na kushare, nami nitawapa mengi mazuri kuhusu ujenzi.